Maisha kuwe chini. Mimi nataka niwaambie hivi, nataka niseme hapa ya kwamba kulingana na vile nimeona wanaongea, mimi naambia baba, hata kuna haja ubembeleza hao watu, kwa sababu huwezi kuwa mtu amekuibia, ushajua, umefuatilia mguu ya ng'ombe, umejua mali ng'ombe yako imeenda, ule mtu amekubali yenyewe, mimi ni mwizi, kuja tuongee. Alafu dakika mwisho tena namuona mahali akipiga nduru kwa soko ya kwamba tuongee nini, tuongee nini. Unaona, mimi naambia baba Kalonzo Musyoka nao co principal ya kwamba hakuna kitu mna negotiate nao watu, wacha hao watu wa negotiate na wananchi through maandamano. Kwa sababu tayari tusa lose maisha, watu wengi wamekufa. Kwa nini sasa tunabembelezana nao watu? Na kitu ya uchungu sana, eti after kuwa watu Kenya hii kufanyia watu madharau, alafu mnaonyesha Wakikuyu ni wajinga, eti mnaenda kuona michele ile ya nini ile ya plastic kuweka nao Wakikuyu usiku, Wakikuyu wajalala Nyeri. Mnaonyesha Wakikuyu nini? Yaani maendeleo ambayo mnataka kwenda nayo, hata Uhuru ambao Wakikuyu walikuwa wamedharau, afadhali alikuwa anaita nyinyi Sagana hapo, na kila mtu alikuwa anapata basi iko na 20,000, aenda anunulie yeye mchele. Eti leo Wakikuyu wako na ugali ya mtama na mchele na githeri iko na supu, na wameweka kila mahali eti Ruto ako kwa Sagana Lodge, eti leo amemeet na Wakikuyu. My friend, Wakikuyu ambao walikuwa wamejulikana kama watu wa biashara, wanaweza jinunulia chakula. Leo mradi ambao mnaweza fanya, alafu mkishawasibisha na hiyo mchele ambao sasa najua tumbo yao inawasumbua, eti ni kitu kubwa mnaweza ambia Wakikuyu ni hadithi ya Sagana vile Uhuru aliweka mkutano huko, hadithi ya Raila Odinga vile alikuwa nini, hadithi ya Uhuru vile ni mlevi. Eti hiyo ndio mnaambia watu wa Central. Central. Tangu lini mtaamuka ya kwamba mnatumika? Watu wenyu wanatumika kupiga kiongozi wenyu Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi naambia jamii wa Central, kama mta realize kurudi kwa Uhuru Kenyatta, mtatumika mpaka in fact nyinyi mtakuwa wajinga kwa hizi tribe zote Kenya hii.
Hiyo ni kweli.
Ameenda Western hajaweka, na watu wanasema wale wanapenda chakula. Uliona kama ameenda na hiyo mchele ya mtaa, hiyo mchele? Uliona? Ameenda kwa Wajaluo huko, hatukumpigia kura na tuna haja ya kumpigia kura. Uliona akienda hata na samaki kutupea. Hasa nyinyi, sisi uliona ya kwamba siku wale Omolo, Raymond Omolo akifanya sijui homecoming, ulikuwa na watu walikuwa wanapewa pesa kwanza. Nyinyi eti kitu tuliona kwa Facebook kutoka usiku mzima ni vile githeri inaiva. Surely jamii ya Mount Kenya. Alafu ku make it worse, sijui nilikuwa nasema ya kwamba Ruto sasa amepita mambo ya kukaa juu ya gari. Unafaa utafutiwe lori usimame juu. Kwa sababu hii juu ya gari umekaa since watu wa kampeni ulikuwa juu ya gari. Saa hii bado uko juu ya gari. Karibu miaka 3 4 bado uko juu ya gari. Tunaomba serikali ya Kenya na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, tafuteni Ruto juu ya lori, asimame juu ya lori ndio Wakenya wamuone vizuri. Ni kweli si kweli?